Hello guys, karibu katika somo lingine. Ni mimi Faraja Euphrase. Leo tunaendelea tena katika mwendelezo wa masomo ya Excel. Na leo tunaangalia Excel shortcuts part 1. Tutaangalia baadhi ya common shortcuts ambazo zinatumika mara kwa mara. Na faida mojawapo ya shortcut ni kwamba inakusaidia kufanya kazi kwa haraka zaidi wakati unafanya kazi yako katika Excel. Kwa hiyo tutaenda tutaangalia shortcut mbalimbali. Shortcut ya kwanza kabisa tutaenda tutaangalia jinsi ya kucopy kitu. Mfano hapo unaweza kuwa na jina Faraja, unataka kucopy hii Faraja au majina ya mtu. Inaweza kuwa majina matatu, lakini mimi nimeweka yanayofanana. Sasa ukitaka kucopy una highlight kile ambacho unataka kucopy. Kama unataka kucopy majina mfano yote matatu, una highlight yote matatu. Ku highlight ni una click mara moja katika seli moja hapo ambapo kuna hizo taarifa unazotaka kuzikopi, then bila kuachilia mouse una drag kwenda katika lile eneo ambalo unalikopi, unataka kulikopi. Kwa hiyo mfano inawezekana pia ukawa labda na sehemu kama hii yote. Kwa hiyo una highlight namna hii ili baadaye uweze copy. Sasa mfano unataka kucopy hii Faraja, labda unataka kucopy seli moja, manake una highlight hiyo cell, then kucopy ni control C, then kupaste, unataka kupaste hapa au unataka kupaste sehemu yoyote, then inakuwa kupaste ni control V, unakuwa umepaste. Na kama kitu kipo kwenye clipboard, maana clipboard kwamba tayari umeshaicopy kwenye clipboard ili uweze kupaste, maana yake kama bado inazunguka, kuna mistari inaonyesha inazunguka hapa, maana yake haya maandishi bado yapo kwenye clipboard. Ukipaste tena maana yake yataendelea kupestika. Mfano utaka tena kupaste hapa control V, itaendelea kwa sababu bado inaonyesha haya maandishi bado yapo kwenye clipboard, na ndio maana hapa kuna kamstari kanaenda kanazunguka, maana yake tayari bado iko copied. Sasa ili uiondoe hii copy, unaweza ku double click tu katika seli yoyote, unakuwa umeiondoa hiyo copy katika clipboard. Kwa saizi nikipaste hapa control V itakataa kwa sababu haipo tena katika clipboard. Namaanisha yani haijakopiwa, yani haikumbuki tena. Ikiwa bado inazunguka maana yake inakumbuka kwamba tumekopi sehemu. Kwa hivyo ndivyo jinsi ya kukopi na kupaste. Sasa wakati mwingine kuna mfano tukifungua hii document hii hapa, wakati mwingine unaweza ukakopi kitu alafu mfano nataka kukopi haya masomo hapa biology 1 na biology 2A, nataka ni copy hizi marks, kwa hiyo ninazi highlight hizi watu wawili hawa mfano, then control C kucopy, labda nije ni paste hapa, nifungue sheet nyingine, labda nije ni paste hapa. Kwa hiyo nitaweka active cell hapa ninapotaka kupaste, control V, nimepaste kule nilikuwa nimecopy, na ukiangalia huko bado inaonyesha kuna vimistari vinazunguka, manake bado ipo kwenye clipboard, kiasi kwamba nikibonyeza tena control C labda hapa itaendelea kupaste tena mara nyingine. Sasa unaona hapa jinsi ilivyokuwa, nimecopy nimepaste hapa, zimekuja hadi hizi border na hizi cell zina rangi. Ni kwa sababu ukikopi na kupaste, ukikopi kitu na kupaste, maana yake unakikopi na unakipaste kinakuja kama vile ambavyo Ulivyokikopi kule kilivyokuwa. Kama hapo tunaona kulikuwa kuna border, lakini pia kulikuwa kuna rangi katika hizi cell. Kwa hiyo maana yake ukikopi na kupaste kile ambacho kilikuwa huku origin ndivyo ambavyo na huku kitakuja kuwa. Sasa inawezekana utaki wewe hizi border zionekane pamoja na hizi cell zisiwe zina rangi, unataka tu copy alafu then uje upaste tu zile values, yani uje upaste tu hizi 11, 7, 8 na 4 ndio zionekane tu katika hii sheet ambayo umekuja kupaste huku, zisije hizi borders pamoja na hizi rangi. Kwa hiyo hapo tunatumia kitu kingine kinaitwa paste special. Ukisha copy kwenye kupaste sasa hatutumii tena control V, bali tunatumia kitu kinaitwa paste special. Sasa mfano hii bado iko kwenye clipboard, maana yake hatuikopi tena, nataka hii ndio nije ni paste. Kwa hiyo ile paste special sasa yenyewe inakuwaje? Sasa mfano tu paste hapa. Paste special unabonyeza control plus alt plus V, inakuwa ni inaitwa paste special. Kwa hiyo inafunguka dialog kama hii. Ikifunguka kama hii aka ka window katika kufunguka paste special, hapa sasa ndo unachagua. Unaona ili mara by default paste inakuwa katika all. Ndio maana ukipaste ile control V maana yake all, kwa maana kwamba inachukua formula kama kuna formula, inachukua values, inachukua format na comment kama zipo na validation kama zipo. Lakini sasa unachagua wewe unataka nini pale upaste. Tunataka tu zile values ndio zionekane, zile number bila borders kuonekana, wala kama kuna formula basi pia isiweze kuonekana. Kwa hiyo tunataka tufanye hivyo, kama kuna formula pia isiweze kuonekana. Kwa hiyo unabonyeza control plus alt then V. Kwa hiyo hapa sasa utabonyeza, utachagua values, kwa maana unataka kupaste tu zile value, then utahit okay. Umeona sasa hapa zimekuja tu zile namba 11, 7, 8 na 4 ambazo tulizikopi hapa 11, 8, 7 na 4. Hizi border zijaja wala hii rangi haijaja. Kwa hiyo inaitwa paste special. Kama unataka kucopy tu zile values ambazo zipo katika zile cell origin ambako ulicopy. Lakini kama unataka kila kitu kionekane mpaka hizi border na rangi, hiyo ndo na paste tu ile ya kawaida control V. Kwa hiyo hapo kuna tofauti kati ya paste special na paste ya kawaida. Kitu kingine tuangalie ni jinsi ya ku undo. Mfano hapa ku undo maana yake ni kama ulipaste maana yake undo, maana yake usipaste sasa. Hapa mfano tulipaste, tukitaka ku undo maana yake tunarudi, tunataka yani usipaste. Kama ulipaste uka undo maana yake una undo ile paste. Ku undo ni control Z. Kubonyeza control Z imeondoka, maana yake tume undo. Lakini kuna ku redo, do again, redo. Hiyo unabonyeza control Y. Kwa ukibonyeza control Y inarudi. Kubonyeza control Y inakuwa imerudi. Lakini ukibonyeza control Z hiyo ni undo. Kwa hiyo tayari tumeona copy, tumeona paste, tumeona paste special, lakini tumeona redo na redo. Haya, sasa kwenye kukati. Kwenye kukati maana yake kukati una mfano unataka kukati and then uende ukapaste. Maana yake kukati ni kwamba unakiondoa kitu katika origin. Mfano unataka ukati hizi namba hapa uje uzipaste hapa, maana yake unazikati maana yake unaziondoa kabisa. Ukija kuzipaste zinaenda sehemu nyingine na hapa zinakuwa zimeondoka. Cut ni control X, hiyo ndo cut. Control X plus X. Kwa hiyo ukikati tayari hii mistari inavyozunguka maana yake tayari haya nani hapo kwenye clipboard ili uweze kupaste. Kwa mfano nataka kupaste hapa. Kwa hiyo inategemea sana nataka kupaste special au nataka kupaste ya kawaida. Paste ya kawaida nimesema ni control V. Kwa hiyo una paste control, unabonyeza control plus V. Umeona hapa tumekati, maana yake tumetoa ilikuwa hapa tukaja tukapaste hapa. Maana yake Hiyo ndio kukati, kwamba ukipaste kule ambako ulikati yanakuwa yanaondoka, alafu hapa yanakuwa yanaonekana hivyo. Then kitu kingine tuangalie namna ya ku highlight. Unaweza kuwa na document mfano unataka ku highlight ili uweze kucopy, labda una document ndefu kama hivi, labda hii hapa unataka ku highlight. Sasa unataka ku highlight tu kuanzia wapi? Kuanzia hapa kwenye hili jina, kuanzia kwenye index number. Unataka kucopy kuanzia index number hadi kwenye mwisho hapa kwenye position. Hapa kwenye position. Kumbuka hii sehemu katika kwenye kuprint hatuiprint. Kwa hiyo kuanzia hapo nataka kucopy hadi hapa. Sasa unabidi u highlight sasa hiyo sehemu yote. Namna ya ku highlight kwa kawaida kama tunataka tuanzie hapa au kama unataka kuchukua hadi huku index number candidate hizi cell, maana utabonyeza hapa ambapo unataka kuanzia kila kitu kiende kionekane. Kwa hiyo uta click hiyo hapo ambapo unataka kuanzia, then uta click bila kuachia mouse, then uta drag kwenda hivi mpaka pale unapoishia, alafu unashuka chini. Hii ndio highlight ile ya kawaida ambayo huwa ni time consuming kidogo. Hii ni time consuming. Sasa nataka nikuonyeshe shortcut yake. Shortcut yake, weka cursor hapa, then bonyeza shift then plus arrow key ya kwenda kulia. Hapo unakuwa select moja moja, unaenda mpaka pale ambapo unataka kuishia. Then ukishafika huko, maana yake sasa tunataka twende chini, bila kuachia shift key unabonyeza kwenda tena chini. Hii ni namna nyingine, unabonyeza tena kwenda chini katika arrow key ya kwenda chini mpaka pale ambapo utafikia. Kwa hiyo kama unakuwa umezidi, tulikuwa tunaenda bado chini mpaka huku. Kama unataka tu kukomea katika yalipokomea majina, manake bila kuachia shift key unarudi tena juu, arrow key ya kwenda juu, manake unarudi juu, unarudi tena chini kama hivyo. Kwa hiyo tayari pale umeselect ile eneo ambalo unataka kulicopy. Hiyo ni njia nyingine. Unabonyeza shift kama unataka kuanzia hapa, manake una press hii mara moja, then unashikilia shift, then unabonyeza kwenda kulia, arrow key ya kulia, then ukishafika hapo unabonyeza arrow key ya kwenda chini mpaka utakapofika mwisho. Ukitaka kurudi juu unarudi tena juu kama hivi. Ukitaka kwenda kulia unaweza ukaenda kulia au kurudi kushoto. Hapo maana unatumia arrow key, lakini wakati huo umeshikilia shift key. Hiyo ni namna nyingine ya pili. Namna ya tatu ni unahakikisha tu active cell yako ya kwanza ambapo unataka kuanzia ume click, then hapa sasa tunatumia control plus shift then arrow key. Sasa umeona tofauti iliyopo. Kubonyeza arrow key pamoja hapo inakupeleka paka mwisho wa document. Mfano nibonyeze hapa control shift then arrow key, umeona imekupeleka moja kwa moja hadi hapa. Kwa hiyo yenyewe inapeleka ina forward, ina highlight seli nyingi kwa wakati mmoja. Sasa ukitaka kurahisisha, maana yake unabonyeza control plus shift then arrow key. Sasa hatutaki tufike hadi hapa. Kawaida ilikuwa nikiwa nani hivi naenda mpaka mwisho, umeona? Kurudi kushoto narudi pale. Kwa hiyo sasa hapa tubonyeze shift then twende moja moja hadi hapa. Tunataka tukopi hadi hapa. Then ukishafika hapo bonyeza sasa control shift alafu key ya kwenda chini, arrow key ya kwenda chini. Umeona ina select nani zote. Yaani zote.
Kwa hiyo ni Control Shift inakwenda select hivi. Control plus Shift maana yake ina select seli nyingi wakati mmoja. Lakini sasa hatutaki sisi tukopi mpaka huku. Kama imefika hadi hapa, maana yake tunataka tukopi hadi hapa. Bonyeza Shift, rudi kushoto ili tukomee hapo. Ukishafika hapo, tunataka sasa tu highlight kwenda chini. Hapo unabonyeza Control plus Shift then arrow key ya kwenda chini, inakuwa unakuwa select mpaka mwisho ambapo kuna data. Umeona ambapo kuna taarifa zozote ambazo umeziandika. Kitu kingine tuangalie namna ya kukopi kitu ambacho kinafanana kwa kudrag. Mfano unaona nilivyoandika pa neno Faraja. Nataka hii ni copy hapa, labda hapa chini, manake ukiweka kasa yako ikaja alama ya kama ya kujumlisha yenye mstari vyeusi, ukiachana na hii hapa, ukija kwa drag manake inakuja na copy katika hii side nyingine. Umeona hapo kwa mbele imeandikwa Faraja, manake inakuja hapo na hapo pia inakuwa imekuja. Ukija tena upande wa huku pia itakuwa inaendelea kucopy Faraja kama unavyoiona. Kama hivyo. Hiyo ni namna ya kukopi kitu ambacho kinafanana. Inawezekana wakati unafanya kazi kuna namba zinafanana, unataka tu zote uziandike kwa pamoja. Maanake una drag tu, una highlight hicho ambacho unataka kucopy tena hapa chini, unaweka kasa yako hapa mwishoni kwenye kona, ikija hiyo alama ya kujumlisha nyeusi, then una drag. Una drag. Lakini pia shortcut ya kudrag, kama hapa tayari kuna unataka kudrag hii file tena ije hadi hapa. Baada ya kudrag hii moja moja hadi hapa, unaweza ukadouble click hapa. Ukidouble click tayari inaenda. Na hapa tena ukija hapa ukadouble click inaenda kwa pamoja. Kwa hizo ni baadhi ya shortcut katika hii part 1. Pata tena nafasi tutaendelea katika part 2. Ni mimi Faraja Euphrase. Ninachokuomba tu ni kwamba usisahau kusubscribe ili uweze kuendelea kupata taarifa mbalimbali kila mara tu unapokuwa na posti masomo yoyote au kitu chochote katika hii channel. Lakini pia share, like, comment, uliza swali lolote kuhusu unataka kuelewa nini wewe kwenye kompyuta. Asante, tukutane tena siku nyingine.